Ndizo klabu 10 bora zaidi barani Afrika ambazo zinashiriki kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Nambari 10 wanashikilia matajiri wa Misri, klabu ya Pyramids ambayo hadi sasa wamejikusanyia alama 35 katika michuano ya CAF, huku ikiwa ni miongoni mwa vilabu vichache vichanga vyenye mafanikio makubwa zaidi. Pyramid ilianzishwa mwaka 2008, lakini miongoni mwa vilabu bora zaidi barani Afrika, na msimu huu wamefanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho, huku mafanikio yao makubwa ni kutinga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Nambari 9 inashikiliwa na wababe wa Tanzania, Simba Sports Club. Wao wanakuambia kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Simba ndio klabu pekee ya Afrika Mashariki na ni ya pili kutoka kusini mwa jangwa la Sahara, ukimwacha Mamelodi Sundowns ambayo ipo katika 10 bora ya vilabu barani Afrika. Hadi sasa Simba wameshakusanya alama 35 katika michuano ya CAF, lakini bado wanaendelea katika robo fainali. Hivyo usishangae msimu ujao wakaingia katika tatu bora ya klabu Afrika. Nambari 8 inakamatwa na CR Belouizdad kutoka Algeria, ambao wao hadi hivi sasa wamekusanya alama 36 wakiwa na tofauti ya alama moja pekee dhidi ya mnyama Simba ambaye ana alama 35, lakini wote bado wapo katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Belouizdad mafanikio yao makubwa zaidi kwenye michuano ya CAF ni kutinga katika hatua ya robo fainali pekee, kwani tangu klabu hii ianzishwe mwaka 1955 hawajawahi kutoa taji la ligi ya mabingwa Afrika. Nambari 7 inakamatwa na mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho, klabu ya RS Berkane, ambao msimu huu mambo hayakwenda vizuri kwa upande wao, kwani walitolewa katika hatua ya kwanza ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Hadi sasa licha ya kutoshiriki katika michuano hiyo, wamejikusanyia jumla ya alama 37. Nambari 6 inakamatwa na mabingwa wa Misri mwaka jana, klabu ya Zamalek, ambao msimu huu wameishia katika hatua ya robo fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Zamalek ni miongoni mwa vilabu vikongwe na vyenye mafanikio makubwa zaidi barani Afrika, wakiwa wametwaa mataji matano, kombe la shirikisho mara moja na mataji manne ya Super League. Masandawana ama Mamelodi Sundowns au unaweza kuwaita The Brazilians wanashika nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika wakiwa na jumla ya alama 46, lakini wameshatwaa taji hilo mara moja pekee. Mamelodi kwa sasa ndio klabu tishio zaidi kwa ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara pamoja na ligi ya Afrika Kusini ambako tayari wameshatwaa taji la ligi hata kabla ya ligi hiyo kutamatika. Esperance de Tunis kutoka Tunisia wanashika nafasi ya nne kwa ubora barani Afrika wakiwa wameshakusanya alama 51 hadi sasa. Esperance wametoa mara nne taji la ligi ya mabingwa Afrika na mara yao ya mwisho ni mwaka 2019 dhidi ya Wydad Casablanca, lakini msimu huu bado wanaendelea na safari yao ya kutafuta ubingwa. Wababe wa Simba msimu huu katika ligi ya mabingwa Afrika, Raja Casablanca wanashika nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika wakiwa wamekusanya jumla ya alama 51 sawa na Esperance de Tunis. Raja wametoa mataji matatu ya ligi ya mabingwa Afrika na makombe mawili ya kombe la shirikisho. Nafasi ya pili inakamatwa na wababe wengine kutoka Morocco, klabu ya Wydad Casablanca ambao kwa pamoja wanaunda Casablanca Derby. Raja hadi sasa wameshatwaa mataji matatu ya ligi ya mabingwa Afrika na msimu huu wanakutana na wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanatafuta taji lao la nne katika historia. Nambari 1 ni wababe ama miamba wa kaskazini, ama kwa jina la utani unaweza kuwaita Nadi El Shayatin El Homr au Nadi El Mared El Ahmar, lakini jina maarufu wanaitwa Nadi El Kam. Hapa Kudabash ama mtangazaji wetu Kinara Mangasore Edward anaweza kutupa tafsiri kamili ya maneno haya. Wao wanajiita Club of the Century, yani klabu ya karne. Nao si wengine bali ni Al Ahly. Hawa ndio